Oh, hold on, hold on. Habari zako binafsi bana. Mimi naitwa Goodwise na hii ni Samia Fashion Vibes kutokea News Update Media. Now, here we go. Last weekend ilikuwa dope kinoma pale Bugando Beach Resort kwa sababu mamisi na mamista, lakini pia watu mbalimbali walijoin. Lengo lilikuwa ni kwenda kuenjoy, lakini pia kulikuwa na michezo mbalimbali. Sasa nakuchukua kutoka mwanzo mpaka mwisho. Safari ilianza hivi. Then tukafika na Madam Na akasema Miss Lucy akae pembeni, leo naongea mimi. Aya sasa Madam Na tukaribishe.
Habari, kwa jina naitwa Nausal kutoka Twinstar Fashion and Entertainment Tanzania. Leo tarehe 25 mwezi wa 5 2025 tuko hapa Bugando Beach Resort kwa ajili au kwa lengo kubwa la kuwaleta washiriki wa shindano kubwa linalotarajiwa kufanyika mwezi wa 6 mwaka huu 2025. Shindano hilo linaenda kwa jina la Samia Contest Miss na Mr Vision 2025. Shindano hili limeandaliwa na kampuni mbili kubwa na maarufu kabisa, zinaenda kwa jina la Twinstar Fashion and Entertainment wakishirikiana na News Update. Leo hapa Bugando Beach Resort tutapata burudani tofauti tofauti na nyingi za kila aina, ikiwemo muziki pamoja na michezo mingine mbalimbali, ikiwa kuna kucheza mpira, mpira wa kikapu, mpira wa mguu, kukimbia na kijiko kikiwa na yai, kukimbia na gunia ukiwa umevaa gunia, kukimbia kuruka viunzi na pia kukimbia na kijiti. Karibuni sana.
Ikafika ile time ya michezo sasa. Bwana bwana, mamisi kwa mamista wakashiriki michezo fulani hivi.
Boo. Kufa nayo. Oyo. Sorry.
Sawa, tusikilizane, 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 sawa, tusikilizane. Lakini pia Miss Sport na Mr Sport watatumika kuitangaza Twins. Kwa hiyo tunapokuwa tunasema tumekuja sehemu kama hizi, kuna activity kama fulani, mtu hataki kushiriki ni yeye, ila kwa upande wa kampuni na waandaaji wa mashindano tunakuwa tumetimiza kanuni zote.
Then baada ya hapo tukarudi makwetu and glory to God, tulifika salama. Unataka kujua the next event? Stick around kwenye peji za News Update Media pamoja na Twin Star Fashion and Entertainment Company. Asante kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Godwise.